Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Ninachokifanya hatua kwa hatua ni kuendelea kukusogezea kila mara kile ambacho kinaendelea huko. Na miongoni ni pamoja na raia 6 wamepata majeraha katika mashambulio ya Ukraine kwenye eneo la mpakani mwa Urusi la Belgorod katika siku iliyopita. Governor Vyacheslav Gladkov anasema raia 6 wamejeruhiwa jana, watano kati yao walipata majeraha katika mji wa Shebekino, wawili wapo kwenye hali mbaya katika chumba cha wagonjwa mahututi, lakini madaktari wanasema kwamba maisha yao hayako hatarini, Gladkov aliandika kwenye Telegram. Vile vile, vikosi vya kundi la vikosi vya kaskazini vimezuia mashambulizi matano ya vikosi vya wanajeshi wa Ukraine kwa siku nzima, ikiwa ni pamoja na vikosi vya kurugenzi kuu ya ujasusi ya Kraken. Afisa mkuu wa kitengo cha waandishi wa habari cha kundi hilo Yaroslav Yakimkin anasema. Kulingana na yeye, vitengo vya kikundi vilishinda wafanyakazi na vifaa vya brigedi tatu za Ukraine. Katika siku moja tu, Ukraine alipoteza hadi wanajeshi 255, lori 6 za kubebea mizigo, bunduki za kujiendesha za Acacia na kituo cha vita vya kielektronic cha Enclave-N. Hayo yakiendelea, rais wa zamani wa Marekani Donald Trump alizungumza kwa simu na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky Julai 19. Trump ametangaza kwenye mtandao wa ukweli wa jamii kwamba alikuwa na wito mzuri sana na Volodymyr Zelensky na kuahidi kuleta amani ulimwengu na kumaliza mzozo huko Ukraine ikiwa atachaguliwa kuwa rais wa Marekani. Alibainisha kuwa kiongozi huyo wa Ukraine pia alilaani jaribio la mauaji dhidi ya Trump na kumpongeza kwa mafanikio ya kongamano la kitaifa la Republican mjini Milwaukee. Trump amekuwa akisema mara kwa mara kwamba ikiwa atashinda uchaguzi wa urais mwaka huu, anakusudia kuleta suluhu la haraka la mzozo wa Ukraine. Wakati wa mjadala wa kabla ya uchaguzi na rais wa Marekani Joe Biden mnamo Juni 27, Trump aliahidi kwamba ikiwa atachaguliwa tena ataweza kumaliza mzozo huo kabla ya kuapishwa kwake Januari 20, 2025. Vile vile, waziri mkuu wa zamani wa Uingereza Boris Johnson anaamini kuwa rais wa zamani wa Marekani Donald Trump atakuwa na ujasiri wa kumaliza mzozo nchini Ukraine ikiwa atashinda uchaguzi wa Novemba. Anasema, baada ya kuzungumza na Donald Trump wiki hii, nina hakika zaidi kuliko hapo awali kwamba ana nguvu na ushujaa wa kurekebisha kuokoa Ukraine, kuleta amani na kukomesha kuenea kwa migogoro. Amesema hayo kupitia Daily Mail. Kulingana na safu hiyo, chochote ambacho wa Republican wengine walisema kuhusu Ukraine hapo awali, ninaamini kwamba Trump anaelewa ukweli kwamba kushindwa kwa Ukraine kutakuwa kushindwa kwa Marekani, sio tu juu ya kutoweka kwa uhuru na demokrasia, maadili hayo ya kardinali ya Marekani na utumwa wa watu wa Ukraine, ingawa matokeo hayo yangekuwa mabaya yenyewe. Vilevile, upanuzi wa hivi punde wa orodha ya vikwazo vya Uingereza dhidi ya Urusi unaonyesha kuwa serikali yake mpya haina mawazo mapya katika mwelekeo wa sera ya kigeni ya Ukraine. Balozi wa Urusi mjini London umesema ukitoa maoni yake kuhusu vikwazo vilivyowekwa Alhamis dhidi ya meli 11 zinazodaiwa kusafirisha mafuta ya Urusi licha G7 kutoa bei kikomo. Kifurushi cha hivi punde zaidi cha vizuizi vya upande mmoja dhidi ya Urusi wakati huu vilivyowekwa wakati sanjari na tukio katika muundo wa juu juu unaojulikana kama Jumuiya ya Kisiasa ya Ulaya. Mkutano wa kilele unaonyesha kwa ufasaha ukosefu wa maoni mapya ya serikali ya Leba juu ya kipaumbele na yake wenyewe. Badala ya kutafuta njia za kujenga kutoka kwenye mgogoro huo ambao kwa kiasi kikubwa umechochewa na baraza la mawaziri la waziri mkuu wa zamani Boris Johnson, mamlaka ya sasa yanafuata watangulizi wao katika mpango wa vikwazo tayari imeanzishwa na wahafidhina, ingawa hakika si uvumbuzi wao. Vilevile, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekuwa kiongozi wa kwanza wa kigeni kulihutubia baraza la mawaziri la Uingereza ana kwa ana tangu mwaka 1997. Kiongozi huyo alikaribishwa kwa zulia jekundu katika makazi na ofisi ya waziri mkuu Keir Starmer zilizopo mtaa wa Downing. Katika hotuba yake ya kihistoria, Zelensky aliwaeleza mawaziri wa serikali mpya chama cha Leba kuhusu hali ya vita nchini mwake. Kabla ya kulihutubia baraza la mawaziri, Zelensky alifanya mazungumzo na waziri mkuu Starmer na kuishukuru Uingereza kwa uungaji mkono wake usioyumba kwa Kiev tangu Urusi ilipofanya uvamizi mwaka 2022. Hapo jana Zelensky aliwataka viongozi wa Ulaya kusalia na mshikamano dhidi ya uvamizi wa Urusi, huku akitafuta usaidizi zaidi wa kijeshi ikiwemo mifumo ya anga ili kuvifurusha vikosi vya Urusi.
Nikutoe sasa huko kwenye vita vya Urusi na Ukraine. Kwingineko nikwambie, Rais Joe Biden wa Marekani amesisitiza kuwa atasalia kwenye kinyang'anyiro cha urais licha ya kupingwa na baadhi ya Wademokrati na kuzua uvumi kwamba anaweza kujiuzulu katika siku hizi za mwisho wa juma. Katika taarifa yake kutoka kwa makazi yake ya ufukweni huko Delaware anakojitenga baada ya kupata maambukizi ya Uviko 19, kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 81 amesema atarejea katika pilika za kampeni juma lijalo. Katika mwendelezo huo, kampeni anatarajiwa kujibu mapigo ya hotuba ya Donald Trump ambaye aliwasilisha katika mkutano wa chama chake cha Republican wa kuridhia kuwa mgombea wa chama hicho. Vile vile, duru za habari zinasema kwamba majadiliano ya awali ndani ya chama cha Democratic yanapendekeza kwamba Rais Joe Biden ataitisha ushindani wa wazi wa kuwania nafasi ya kukiwakilisha chama hicho kwenye uchaguzi wa mwishoni mwa mwaka huu katika mkutano ujao wa chama. Vyanzo vya habari vinaeleza kuwa majadiliano ya baadhi ya Wademokrati yanasukuma mbele wagombea watatu pamoja na makamu wa rais Kamala Harris, akiwemo gavana wa California Gavin Newsom. Gazeti la New York Times limemnukuu mtu wa karibu wa Biden akisema kuwa ingawa rais wa Marekani bado hajachukua uamuzi wa kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha urais, haitashangaza iwapo atatangaza hivi karibuni kumuunga mkono Kamala Harris kama mgombea mbadala. Vile vile, rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amekubali rasmi uteuzi wa kuwania urais kwa tiketi ya chama cha Republican katika mkutano mkuu uliotawaliwa zaidi na jaribio la mauaji dhidi yake. Katika hotuba yake ya dakika 90, Trump ametoa ahadi kemkem kwa wapiga kura wake, ikiwa ni pamoja na kumaliza migogoro ya kimataifa, kutekeleza operesheni kubwa zaidi ya kuwatimua wahamiaji katika historia ya Marekani. Hotuba ya Trump ya kukubali uteuzi imeashiria kukamilika kwa mkutano mkuu wa kitaifa wa chama cha Republican ambao ulifanyika kwa siku 4. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.